Lazima upate shida hapa duniani. Lazima usifanikiwe hapa duniani. Lazima uwe masikini hapa duniani. Na kuna nadharia zimejengeka. Ili uwe tajiri lazima uwe dhurumati. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe tajiri lazima uwe na roho mbaya. Lazima watu wenye roho nzuri hawafanyi, wenye roho mbaya. Na mtu wa Mungu anasema kweli bwana, ukiwa na roho nzuri nzuri haufanikiwi. Ni uongo wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ni uongo wa shetani.
Ni uongo wa shetani.
Na usiukubali.
Na usiukubali.
Lisome neno la Mungu.
Lisome neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Utaona jinsi Abraham alivyokuwa mtu wa Mungu na alivyostawi sana. Biblia inasema Ibrahimu alikuwa ni tajiri wa mifugo, tajiri wa wanyama, tajiri wa dhahabu, tajiri wa kila namna alikuwa nao. Tumesoma habari za Ayubu. Biblia inamuita Ayubu nani? Mtu mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa alikuwa ni mkamilifu na bado alikuwa nini? Alifanikiwa, alikuwa tajiri. Kwa hayo mengine ni shetani tu anayaleta kwa watu wa Mungu. Usikubaliane nayo. Amen.
Amen.
Inawezekana ukawa na tija. Sema inawezekana.
Inawezekana.
Nikawa na tija.
Nikawa na tija.
Nikawa na matokeo.
Nikawa na matokeo.
Na la kwanza ni lazima uwe nini? Uwe mfuasi.
Mfuasi.
Kwa sababu Mungu ndiye anainua watu. Nisikilize vizuri. Sema Mungu ndiye anainua watu.
Mungu ndiye anayeinua watu.
Hakuna mtu anainuka mahali popote pale isipokuwa Mungu ameinua. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nakufundisha kuhusu Naamani jemedali wa Sham. Si ndio? Hamjui Mungu wa Israeli, hamjui Bwana wa Israeli, lakini Biblia inasema Mungu alimpa kushinda vita zote alizopigana. Hakuwa mtu wa Israeli, alikuwa ni huko tu wa Sham, lakini kuna namna Mungu ndiye alimruhusu afanyeje? Ainuke. Hebu sema Mungu anainua watu.
Mungu anainua watu.
Ndiye ninayemfuata.
Ndiye ninayemfuata.
Kupitia Yesu Kristo Bwana wangu.
Kupitia Yesu Kristo Bwana wangu.
Kwa ni lazima uwe mfuasi. Na sio tu mfuasi wa juu juu. Nimewaambia kisha unakuwa mfuasi kindaki ndaki. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajizatiti katika ufuasi. Unakuwa ni mtata kweli kweli katika ufuasi wako. Hakuna namna ambayo unaweza uka-compromise. Hakuna namna ambayo unaweza ukabadilika. Sikiliza, Yesu anasema ukinionea aibu mbele za watu, nami nitakuonea aibu mbele za nani? Za Baba na malaika.
Za Baba yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana yake unatakiwa usimame katika msingi wako, usimame katika kile unachokifuata, na tunamfuata Yesu Kristo kupitia neno. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Jambo la pili ambalo nilikwambia ni la muhimu katika ufuasi, nilikwambia ni nini? Ni lazima uwe mwaminifu. Sema ni lazima niwe mwaminifu.
Ni lazima niwe mwaminifu.
Mwambie jirani yako ni lazima uwe mwaminifu.
Ni lazima uwe mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ni mfuasi sawa, lakini kama utakosa uaminifu, utakosa vigezo vya muhimu sana vya kuinuliwa. Mungu anapotaka kumuinua mtu yoyote, kigezo namba moja huwa nini? Uaminifu. Ni kwa kiasi gani wewe ni mwaminifu katika mambo ya Mungu, katika mambo ya imani, katika ufuasi wako. Ni kiasi gani wewe ni mwaminifu katika yale ambayo Mungu amekupatia? Kwa sababu uaminifu unaanza hapo. Umekuwa mwaminifu kiasi gani kwa yale mambo ambayo Mungu amekupatia, kwa huo ufahamu ambao amekupatia, kwa yale mambo ambayo unayajua. Umekuwa mwaminifu kiasi gani kwa wale watu ambao Mungu amewaleta kwako? Hauwezi ukapewa watu 10 kama umepewa mmoja umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mungu ndiye anayeinua watu. Hawezi akakupa mtaa wakati kijiji kinakushinda. Hawezi akakupa kijiji wakati mtaa unakushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo lazima uwe mwaminifu. Mungu anawainua watu, anapima uaminifu. Na tulijifunza mifano muhimu sana. Tulijifunza kuhusu nani? Ruth. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ruth, jinsi ambavyo alikuwa mwaminifu kwa nani? Kwa Naomi. Pamoja wakati ule hakuonekana kama kuna faida yoyote, lakini Bwana alikuja Kumuonekania. Bwana alikuja kumuinua. Mpaka leo hii tuna kitabu kinaitwa nini? Ruth. Ruth alikuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Alisimama katika uaminifu na Mungu akaona huyu anafaa kuwa mbeba uzao wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Ruth alikuwa mwaminifu, alionekana ni mwaminifu na Mungu akamwinua. Leo hii tunajifunza habari zake. Tujifunza kwa habari za Itai. Hebu sema Itai.
Itai.
Mgiti. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Alikuwa ni mwaminifu wakati ambapo alikuwa na sababu zote na namna yote ya kuondoka, lakini aliamua kubaki. Aliamua kubaki na Daudi. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Alikuwa mfuasi kweli kweli, alikuwa mfuasi mwaminifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tulisema la kwanza ni lazima uwe mfuasi. La pili lazima uwe mwaminifu. La tatu nataka tuongee kwa uchache siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sema ni lazima niwe mtu wa kuzaa matunda.
Ni lazima niwe mtu wa kuzaa matunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sema tena ni lazima niwe mtu wa kuzaa matunda.
Ni lazima niwe mtu wa kuzaa matunda.
Maana yake lazima uwe mtu wa uzalishaji. Amen.
Amen.
Kuzaa matunda ni ile hali ya uzalishaji inayopatikana kutokana na kuzidisha kile ambacho umepewa ili kuzalisha zaidi. Yaani chochote kile ambacho unapewa kwa ajili ya uzalishaji unakizidisha. Mtu wa namna hiyo tunakuita ni mtu unayezaa matunda. Your fruitfulness. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni mtu ambaye unazaa matunda. Nisikilize, kila mtu amepewa kitu na Mungu. Amen. Na kutoka katika hivyo vitu ulivyopewa, Mungu anatarajia ya kwamba uvizalishe zaidi, visibaki vile vilivyokuwa, viongezeke, vilete faida. Unajua ukisoma Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 28, Mungu anawapa maagizo ya kwanza kabisa Adam na Hawa. Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 28, Mungu anasema hivi, Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni,
Sikiliza, anasema Mungu akawabarikia, aliwabariki, alafu akawaambia nini?
zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Sikiliza. Mungu aliwaambia wafanyeje?
Zaeni mkaongezeke.
Zaeni. Hebu sema zaeni. Una tafsiri ya Kiingereza hapo tusomee?
Zaeni. Anasema, and God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it.
Anasema be fruitful and multiply. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Zaeni mkaongezeke au mkazidi. Wakati wowote ule ambapo Mungu anakupa kitu fulani, anatarajia uzalishe zaidi, na sio tu uzalishe, ukizidishe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Uzalishe, lakini pia ufanyeje?
Ukizidisha.
Ukizidishe. Na hapa unajua Mungu, watu wengi wanadhani Mungu alikuwa anaongelea wazae watoto. Haikuwa aongelee wazae watoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbona amesema mkaongezeke? Alikuwa aongelee utoto, tutaongelea siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mungu alimpa kazi Adam, na kazi hiyo ilikuwa ni kuzidisha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja nikupe tu akili. Kama angetaka ulimwengu ujae, si angeumba watu wengi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aliumba mwanaume na mwanamke?
Hallelujah.
Kwa sababu ongezaa tena, wanazaa, akizaa sana ni mmoja, akizaa amejitahidi sana wawili au watatu, au angeweka uzao kama nguruwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini haikuwa lengo kuzaa watoto wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inahusiana na kazi ambayo Mungu amempa Adam juu ya uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi ambalo Mungu amempa Adam juu ya uso wa nchi. Kwa anamwambia nenda ukalizalishe hilo kusudi, ukalizidishe likaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua wahubiri wengi wamehubiri sana hapo kwenye ndoa. Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Wewe umeona imejaa hadi leo. Mapoli yako mengi. Kwa haikuwa kuzaa watoto wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Muulize, mwambie jirani yako unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anataka uzalishe. Sikiliza, Yesu alisema mtu alisafiri akawapa watu talanta, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na alipotoa mfano alifananisha na ufalme wa Mungu. Alisema kuna mtu alipewa talanta kulingana nini? Na uwezo wake. Kulingana na uwezo wake. Akamwambia fanyeni biashara. Alipoondoka, anasema aliporudi yule watano alimkuta anazo ngapi? 10. Akamwambia vema, mtumwa mwema. Anasema umekuwa mwaminifu katika madogo. Umeona? Uaminifu utawekwa katika nini?
Makubwa.
Makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Promotion inaanzia katika uaminifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Promotion inaanza katika nini? Uaminifu. Kwa Mungu anaangalia ni kiasi gani umepewa na kiasi gani umezalisha. Akaja yule aliyepewa 2, akakutwa nazo ngapi? 2 zingine. Kwa hiyo anazo ngapi jumla? 4. Anasema vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Akaja yule aliyepewa 1, akaanza visingizio. Unajua bwana, usingizi ulikuwa mwingi, nilikuwa nachoka sana, mambo mengi yananifikirisha kichwani. Akatoa sababu zake kama ambavyo watu wengine wanatoaga, sijui ni wewe umo. Bwana Yesu asifiwe. Akatoa sababu zake za nini? Za msingi. Bwana akamwambia wewe ni mtumwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema hii moja basi ungeichukua hata ungeipeleka kwa watu wa riba ili ifanyeje? Izae. Angalia jinsi ambavyo Mungu anawaza kwamba hakubali vitu vibaki tu kuwa hasara, havizalishi chochote. Hataki ubaki vitu tu viwe vipo vipo tu. Anasema kama umepewa hii, basi kama ulikuwa huwezi kufanya nayo kitu, ungepeleka sehemu ingekuwa yenyewe inajifanyia kazi, inaingiza riba. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana, amen, sema mimi ni mzalishaji.
Mimi ni mzalishaji.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa unataka kuwa na tija, hakikisha unakuwa mtu wa kuzaa matunda, unakuwa mtu mzalishaji, Unakuwa mtu mzalishaji, sio mzalishaji, mzalishaji. Hebu sema mimi ni mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mzalishaji, ninazalisha.
Mimi ni mzalishaji. Ninazalisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Vitu vikija kwangu vinaongezeka, havibaki vile vilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukipewa kitu baada ya muda mfupi kimezidi, ndio kanuni ya kimungu. Haleluya. Ndio kanuni ya kimungu. Anasema yeye ampae mkate kula mwenye kula na mbegu mwenye kupanda. Wapandaji wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Manake ukiwa mpandaji kila wakati Mungu atakupa mbegu, kwa sababu kuna tumaini la mavuno. Ah, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Manake ondoka kwenye kuwaza kwa ajili ya kupata ili ule tu. Mimi mradi ninashiba, mradi nakula. Ondoka katika hayo mawazo. Anza kufikiria namna ambavyo utazalisha zaidi na zaidi mpaka iwe ya kuzidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na inaanza na kufanya kitu. Muulize jirani yako unafanya nini?
Katika vitu ulivyopewa unafanya nini? Unasema mbona mimi sijapewa chochote? Si una afya hapo? Unafanya nini na hiyo afya? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Una afya. Hakikisha unafanya kitu, kwa sababu ili uwe na tija, ili uwe na tija ni lazima uzae matunda. Na kuzaa matunda kunaanza katika maeneo tofauti tofauti ya maisha, katika kazi yako, katika biashara, katika huduma yako. Zaa matunda. Zaa matunda. Zalisha namna fulani. Zalisha namna fulani. Mambo ya kunoti katika uzalishaji. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Cha kwanza ni lazima uanze na kitu. Hebu sema nianze kitu. Hakikisha unafanya chochote. Amen. Mwambie jirani yako usikae bure.
Usikae bure.
Hakikisha unafanya kitu. Hata kama unaingiza faida ndogo, ni kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hakiwezi kuzidi kama hakipo. Mwambie hivyo jirani yako, hakiwezi kuzidi kama hakipo.
Hakiwezi kuzidi kama hakipo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima uwe na sehemu ya kwanza.
Haleluya.
Wanataka kuwa na tija katika ulimwengu, lazima iwepo sehemu, na usidharau hata kama ni ndogo kiasi gani. Tena hiyo hiyo kidogo, faida ya kwanza unaleta malimbuko, unamtolea Mungu sehemu ya 10 ili Mungu atambue ya kwamba kuna kitu ninafanya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unasema napata hii kitu kidogo hii nimtolee Mungu. Yes, mtolee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anza kitu, fanya kitu, usikae tu bure. Ili Mungu akuzidishe, lazima kuwe na kitu. Ni lazima uwe unafanya kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine ya kunoti. Kama hauzalishi kitu, lazima utakuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia nchi zilizoendelea, unafikiri kwa nini wameendelea? Kwa sababu wana barabara za lami. Wameendelea kwa sababu ni wazalishaji. Bidhaa nyingi wanazalisha, vitu vingi wanazalisha, wanatafuta tu masoko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanatafuta wapi tupeleke masoko, wapi tupeleke hizi bidhaa. China, karibu kila nyumba kuna kiwanda. Bwana Yesu asifiwe. Umenisikia vizuri? Sio kwamba nimeongea tu. China wanafanya kazi sana. Wanataka kupindua ulimwengu. Kila nyumba kuna kiwanda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wanazalisha, ni wazalishaji. Na miungu yao inafanya kitu kwao. Kwa na wewe ili uwe na tija, ni kweli ni mfuasi wa Yesu Kristo, ni kweli ni mwaminifu, lakini sasa uwe wa kuzaa matunda. Hakikisha una uzalishaji. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha una sehemu ambayo Mungu atapitisha baraka zake. Hakikisha una sehemu ambayo neema ya Mungu itafanya kazi kwa nguvu. Amen. Mwambie jirani yako fanya kitu.
Fanya kitu.
Mwambie tena fanya kitu.
Fanya kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Hakikisha unafanya kitu. Zalisha kitu. Kwa nimekwambia kama uzalishi kitu lazima uwe maskini. Umaskini ni matokeo ya kukosa uzalishaji. Kwa nini sisi Tanzania ni maskini? Mojawapo ya sababu ni kwamba hatuna uzalishaji. Hakuna kitu tunazalisha. Au tunazalisha vitu vichache sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Mwanzo sura ya 49 mstari wa 22. Mwanzo 49 mstari ule wa 22. Mwanzo 29 mstari Mwanzo 49 mstari ule wa 22. Anasema Yusufu,
Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemchemi. Matawi yake yametanda ukutani. Wapiga mishale
rudia tena, Yusufu.
Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemchemi. Matawi yake yametanda ukutani.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hozeny ni mtu mchanga, ni mti mchanga wenye kuzaa. Mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemchemi. Matawi yake yametanda ukutani. Amen. Anasema ni mti mchanga wenye nini? Wenye kuzaa. Haleluya. Hivi unaelewa katika ufalme wa Mungu, katika ufalme wa Mungu tunatambulika, tunatambulikana kulingana na vile tunavyozaa. Unaelewa hicho kitu? Biblia inasema hivi, waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nini? Ningesema chineke. Sasa waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nini? Nyota za mbinguni. Danieli sura ya 12. Bwana Yesu asifiwe. Anasema walio na hekima na waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota za mbinguni. Maana yake kuna uhusiano, huwezi kuongoza wengi kutenda haki kama uzae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unazaa matunda kwa Bwana, unawaleta wengi kwake, unawaleta wengi katika ufahamu. Matokeo yake nuru yako inakuwa kama nyota. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nuru yako inaangaza, inatambulikana kama nyota. Kwa katika ufalme wa Mungu, Mungu anawatambua sana watu wenye kuzaa matunda. Usicheze nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanaozaa matunda ni watu maalum sana kwa Mungu. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Na mojawapo ya kigezo cha kuongezewa neema ni kama umeitumia neema ulionayo kuzaa matunda. Kama hiyo neema ulionayo haijazaa matunda, haijaleta matokeo, haupati ongezeko la neema. Bwana anatawala. Bwana Yesu asifiwe. Sema nitazaa matunda.
Nitazaa matunda.
Mimi ni mzalishaji, nitazalisha.
Mimi ni mzalishaji. Nitazalisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema nitazalisha.
Nitazalisha.
Kwa hiyo nimekwambia anza kitu. Lakini pointi nyingine, kuwa mbunifu. Biblia inasema yafahamu sana mambo haya, kwa sababu Mungu atakupa akili katika mambo yote. Atakupa akili katika biashara, atakupa akili katika kilimo, atakupa akili kazini, ofisini, atakupa akili katika kila maeneo. Kwa uwe mbunifu. Angalia ni nini naweza kufanya katika hili eneo. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini naweza nikapata katika hili eneo?
Haleluya.
Watu ambao ni wenye kuzaa matunda ni wabunifu sana. Sema ni wabunifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wabunifu sana. Na mara zote huwa wanavutia pesa na rasilimali. Huwa wanazivuta pesa na rasilimali. Haleluya. Hawezi ukawa na tija ukiwa sio mzalishaji. Hauna kitu, hawezi ukawa na tija. Hawezi ukawa na ushawishi. Wakati kila kitu ambacho kinakuja kwako, aidha ndo kinafia kwako au ndo kinaishia kwako.
Hakuna wakati ambapo vitu vinavyokuja kwako vinazidi. Hakuna wakati ambapo watu wanapokuja kwako wanakuwa bora zaidi. Watu wakija kwako ndo wanakuwa ovyo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uwe mzalishaji. Pesa zikija kwako ndio zinapotelea kabisa. Haitakiwi kuwa hivyo. Nafasi zikija kwako zizae nafasi nyinginezo nyingi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vikija kwako vizaliwe vitu vinginevyo vingi. Mtu anayuko hapa anaweza kasema mimi sijui nifanye nini sasa. Yuko hapa mtu wa hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia anza kufanya kitu. Mtu anaweza kusema mimi sijui nifanye nini. Au mwae kutana na watu ambao wamejikinai, yaani lolote lile litakalokuwa hao liwe. Watu waliokata tamaa. Umewahi kutana na watu wa hivyo? Au umewahi kufikia katika hiyo hali? Lazima mradi cha muhimu pumzi tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au unasema mimi sijui nifanye nini. Kuna kitu kimoja tu ambacho unakihitaji. Haleluya. Na naongea kwa sababu kinahusiana na hiki tutakiwa tukiongelea wiki ijayo. Tufungue Isaya sura ya 32. Isaya 32. Hii habari inakuhusu wewe ambaye unasema hujui nini cha kufanya au umekata tamaa. Inawezekana umefanya vitu vingi havijaleta matokeo. Umeweka bidii maeneo fulani na hujaona matokeo. Isaya 32 mstari wa 9 anasema, inukeni enyi wanawake wenye raha.
Inukeni enyi wanawake wenye raha, isikieni sauti yangu enyi binti za watu msiokuwa na uangalifu. Tegeni masikio yenu msikie matamko yangu. Maana mtataabishwa siku kadha wa kadha zaidi ya mwaka, enyi wanawake mliojikinai, kwa sababu mavuno ya mizabibu yatakoma, wakati wa kuvuna vitu vya mashamba hautakuja. Tetemekeni enyi wanawake wenye raha, taabikeni enyi msiokuwa na uangalifu. Jivueni, jivueni nguo zenu kabisa, jivikeni viuno nguo za magunia. Watajipiga vifua kwa ajili ya mashamba mazuri, kwa ajili ya mzabibu uliozaa sana. Juu ya nchi ya watu wangu itamea michongoma na mibigili, naam, juu ya nyumba za furaha katika mji ulio na shangwe. Maana jumba la mfalme litaachwa, mji uliokuwa na watu wengi utakuwa hauna mtu. Kilima na minara na mnara utakuwa makao ya wanyama milele, furaha ya punda mwitu, malisho ya makundi ya kondoo.
Amen. Hapa anaongelea wanawake fulani katika Israeli. Na huu ulikuwa ni wakati ambapo wanaume wengi walikuwa wameenda vitani na wengine wamekufa vitani. Kwa nchi ilikuwa ina wanawake zaidi. Ilikuwa ina wanawake zaidi, ndio maana unaona anaongelea mashamba, anaongelea wanawake. Na hao wanawake walikuwa wamefanyaje? Wamejikinai. Hebu sema wamejikinai. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukisoma pale juu, kama Biblia yako ni kama ya kwangu ya kwenye simu, inasema hivi: wanawake wasiojali waonywa juu ya maafya. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya mstari ule wa 9. Anasema ni wanawake waliokuwa hawajali, wasiokuwa na uangalifu wa aina yoyote. Maana walikuwa wanafanya tu vyovyote vile, iwalo na liwe, litakalotokea na litokee. Kwa anasema anawapa onyo. Anawaambia kwamba mabaya yataendelea kutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Anasema maana mtashibishwa, mtataabishwa siku kadha wa kadha zaidi ya mwaka, enyi wanawake mliojikinai, kwa sababu mavuno ya mizabibu yatakoma. Wakati wa kuvuna vitu vya mashambani hautakuja. Kwa nini hautakuja? Kwa sababu hawajapanda kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mizabibu itakoma kwa sababu haihudumiwi. Anasema hivi, watajipiga vifua kwa ajili ya mashamba mazuri, kwa ajili ya mizabibu iliyozaa sana. Juu ya nchi ya watu wangu itamea michongoma na mibigili, naam juu ya nyumba za furaha katika mji ulio na shangwe. Maana jumba la wafalme litaachwa, mji uliokuwa na watu wengi utakuwa hauna mtu. Kilima na manara utakuwa makao ya wanyama milele, furaha ya punda mwitu, malisho ya makundi ya kondoo. Anasema hata nyumba ya mfalme itaota manyasi, itaota mabigili, kwa sababu hakuna wa kuhudumia, hakuna anayejali. Watu waliojikinai. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ushaikuta watu wamekata tamaa kiasi hicho, au hawajui wafanye nini, wako tayari kwa ajili ya lolote. Ndio anaongelea watu. Kwa anasema hiyo hali itaendelea na vitu fulani vitakuwa vibaya zaidi. Mstari wa 15 ndio ambapo tumaini linaanza kuonekana. Anasema hata roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sijui nifanye nini, sioni uelekeo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni wakati wa roho kumwagika ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Sema tena, ni wakati wa roho kumwagika ndani yangu, au kufurika ndani yangu.
Ni wakati wa roho kumwagika ndani yangu, Kufurika ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Anasema mpaka jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana. Kumbe jangwa linaweza kuwa shamba lizaalo, lakini sio kwa namna ya kibinadamu. Ni kwa nini? Kwa Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mti mkavu unaweza ukazaa, lakini sio kwa kanuni za kibinadamu, ni kwa Roho wa Bwana. Ndio maana anasema hata Roho itakapomwagwa tena, hata ambapo Roho Mtakatifu atakapofurika tena. Mara nyingi wanasema hivi, unajua kuna fursa nyingi sana, ziko nyingi sana. Hebu sema ziko nyingi sana.
Ziko nyingi sana.
Hata katika mji huu kuna fursa nyingi sana, lakini mpaka Bwana akuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mpaka Bwana akuonyeshe. Ndio maana hadi leo bado watu wanagundua vitu vipya, wanagundua namna mpya katika ulimwengu, na wanakuwa ni watu wakuu, kwa sababu bado kuna vitu vingi havijagunduliwa. Bado kuna hazina nyingi kwa ajili ya watu katika ulimwengu zipo, lakini wachache wamezigundua, na bado ziko nyingi hazijagunduliwa. Zitagundulikaje? Kwa kuangalia sana? Hapana, ni kwa Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema Roho afurike ndani yangu.
Roho afurike ndani yangu.
Sema tena Roho Mtakatifu afurike ndani yangu.
Roho Mtakatifu Afurike ndani yangu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Simama kwa miguu yako. Ndio maana nilikwambia wiki mbili kutoka sasa, wiki chache zijazo, tutakuwa na wakati wa tofauti sana. Kila utakapokutana, kila tutakapokutana, itakuwa ni wakati wa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametutengeneza kwa neno lake.
Bwana anatuthibitisha.